Welcome back, my people. This is Mcheshi_Vlogs and I'm back with my G.
Wagwan, wagwan.
So you introduce
Kwa majina naitwa Daktari. Anyway, mi naitwa Kelvin ama Kevo.
Kevo.
Yeah, na hiyo imetosha. Kwa ID kitaka tembelea kijiji.
Na venye nasikianga ati mtu anaitwa Kevo, Brayo, Deno.
Achana hizo, hizo ni za wao.
So wewe ni Kevo Modified.
Mi ni mimi na mi ukiniona hivyo ndo hivyo. Mi nakuanga hivyo. Vile tu utanichukulia, unaona vile umeniona na yani vile umekuja hivi nikikuona vile nimekuelewa wewe vile wewe ni nani, hivyo ndo mi niko. Vile nitakwambia hivyo ndo kuko.
Zako zako.
Zangu zangu, zetu zetu.
Okay, there is something I wanted us to discuss about childhood traumas. Unakumbuka zile vitu zilikufanyikia ukiwa mtoi? Alafu ni kama zilikukwaruza mpaka ukiona something close to that unakuwa like siwezi taka kurudi hapo. Ama unakumbuka kitu kaa hiyo?
Hey man, Mi nakumbuka mambo mingi sana.
What is that one thing that traumatized you?
Ni kuchapwa nikiwa class 7.
Na nani? Na mokoro? Na nani?
Ni mwalimu lakini bado ya mkoro bado iko.
Sasa mlikuwa mmeulizana nini na mwalimu?
Acha nianze na ya mkoro.
Mokoro mlifanyana?
Mkoro ilikuwa ni mimi na bro. Happy New Year!
Bro yako?
Yeah, na bro. Sasa tulikuwa tu tunapiga shughuli yetu huko kwa shamba. Kama mani wana mani modo ihe modo ari wana mwingi. Gawana shamba ni bigi lakini mnagawana place yenye hii ni yangu ya mahuti na saa hiyo mahuti imejaa kwa shamba. Lakini juu wewe unataka ile kubwa kubwa ili umalize, yani place iko mingi ili umalize haraka. So unaelewa tu vita ilianza hapo. Kutoka hapa ni kwangu, kutoka hapa ni kwangu. Nini nini, hapana, mi sitaki jua. Bro, ilikuwa mbaya pale hivyo chini.
Mkapigana na bro?
Eh, Tukaachana bado, tukaendelea saa kuchuna mahuti. Ng'a ng'a ng'a, tukafikiana. Mi nirusha panga ikaenda ikapikia imepita na kidole ya bro.
Aya, ilikuwa hadi mkatane.
Eh, haikuwa ati ni mkate, ati ni kibahati mbaya tu ile ya amezusha hataki kuotoka.
Lakini ulimrushia panga.
Ah, si kurusha, siuelewe. Uko zile za mnagawana kutoka hapa mpaka hapa ni kwangu.
Kwani alipita akakuja kwako?
Na get. So sasa mahali mnasema sasa hapa kuanzia hapa mpaka kwenda huko ni kwako, kuanzia hapa kwenda hivyo ni kwako. Sasa hapa ndo ngori iko. Na get. Mi nataka hapa mbele. Huyu anataka hapa. Una get? Sasa tuelewa. Yaani ilikuwa tu ujinga tupu. Ufala tu. Kumbe kuna watu wanatupiga uso huko ng'ambo. Pale hivyo ng'ambo na huko kwa kina Maiko huko. We wanaona tu vile tunazushana nini nini. Kumbe wakaweka madhe alert. Si tuko pale nini, nikarusha panga ya kwanza, bro naye akainama, akarusha ya pili, sasa ni kukata majani. Kibahati mbaya mi panga yangu ikaenda ikiwa imepita na kidole kidogo tu, ile kukuguza kadogo tu hapo kwa hii kidole. In fact ni hata mwenyewe anaweza kuambia, anaweza kuonyesha hadi hiyo mark hadi wa leo najua iko, naweza kuonyesha nilimkata, si story za jaba. Kibahati mbaya, si ati nilikuwa nataka kumkata, hivyo tu kibahati mbaya.
So mkoro akakuja.
So si tuko pale, kibahati mbaya nishamguza, ndio hiyo nini, kapiga nduru, vita ndio hiyo imeanza, bado ana breathe pale, ni aje nini, wase huko washatuona vita ishapiganwa. Madhe amekuja akaingilia akapata bro ana bleed.
Kidole imekatwa.
Aha, ushaigongwa dhara iko hii design juu, unagongwa teke, unarushwa juu ya dhara, unaanguka na hapo chini.
Alafu unaona ma flying kick zimekuja hadi unashangaa rada, kwani madhe ni J3 Jackie Chan, rada kunaenda aje? Eh bro, usitake juu ilikuwa mbaya. Ndo huyo aliniweka makofi mabaya. Yaani karibu animalize man.
Karibu mfanye DNA uconfirm kama ni mkoro wako.
Eh man. Eh, madhe aliniweka vita.
But mkoro wa hiyo time walikuwa wanapiga mtu mingi.
Ai man.
Eh. Unajua watoto wa siku hizi hawezi jua ile vita tulikuwa tunapigwa.
Eh man, mi niliwekwa vita na madhe, mi sijaisahau.
Mimi nishaipigwa naambia mkoro wangu wewe si mamangu.
Alafu sasa hiyo kitu ya kuguza brother hapa sasa, eh man, mi sipendi kuvunja damu sema. Sitaki, sitawahi taka tena. Ile tu hasira mi nayo hiyo time I guess niliona mi sitaki jua. Sitaki jua.
So that thing traumatized you.
Hii kitu hii kitu mi nafanyanga ni feel. Alafu sasa achana na hiyo sasa. Umepigwa hivyo, naenda shule na kuja jioni kila siku. Nafanya hesabu pale class. Teacher tu anakuchukia
With no good reason.
with no good reason. Mi wale aliniweka viboko 14.
14.
14.
Kali kali.
Kalikali. Alafu sasa makosa yenye mi na feeling shule, mi shule was not my thing. This now, hii nayo inaniumanga, nilisema hii nayo mi sidhani nitaisamehe huyu mwalimu. Huyu mwalimu kama unamkumbuka vizuri anaitwa Mr. Njoroge.
Yule ametoshana hivi.
Eh, huyo teacher alinifanya kitu sitawahi sahau.
Eh.
Na sitawahi sahau hadi mwaka.
Mliulizana nini? Eh?
Juu it was back in 2010.
2010.
20, 2011, 2010.
2010?
Hapo nikiwa class 4. Man, mi si mkubwa vile. Situation na ndevu bwana.
Class 4 mimi nilikuwa high school.
Eh, eh. Wewe mbwa wa shetani.
Mimi ni mzee. Mimi ni mzee bwana.
Wewe toka hapa ng'ombe.
Small brother.
Hakuna.
Ati yuko class 4 eh?
Sasa class 4. Huyu mwalimu mi sijui ni waliongea na madhe. Mimi juu sikuwa na kitabu ya social studies.
Text ama textbook ama nini?
Ilikuwa textbook. Ilikuwa eh.
Hukuwa nayo.
Sasa huyu teacher alikuwa zile za alikuwa social studies na CRE. So social studies nashika 7 kwa map. Zilikuwa 7 out of 7. Ilikuwa saba.
Ilikuwa 12, ilikuwa saba. Hata sikumbuki.
Zilikuwa saba, si ndio? Ni saba, map work ilikuwa saba.
By the way, mwalimu the same ashainipiga juu ya vitu kaa hizo.
Mm.
Sijui kuna venye barabara zilikuwa zinachorwa kwa map. Then lazima ungechukua kauzi uwekelee kauzi kwa nini barabara, sijui upime.
Eh.
Sasa sisi tulikuwa tunakaanisha na dem fulani.
So
Sasa unajua tulikuwa watu hii obvious. Obvious, tuko tunapenda stori za madem. Sasa mi nikapea huyo, unajua karatasi ilikuwa moja hiyo ya maswali. Saa nikampea priority eh. Yeye apime kwanza, alafu akishamaliza mi nipime. Sasa mwalimu akizunguka akaona sipimi. Hey, niliekelewa vita. Nikashindwa kwani huyu mwalimu alikuanga na nini na mimi. Ile vita aliniwekelea sijaisahau.
mm. Sasa unasikia sasa. So ilikuwa lazima ushike zote saba. CRE ilikuwa lazima ufikishe 20 out of 30.
Out of 30.
So ilikuwa mbaya. So miki sasa pass mark yote ilikuwa map yote ushike saba, CRE 20, hiyo ni 27. Alafu sasa hii ingine yote kijumla, yani in total ukuwe na 50 and above. Ukiwa umeanguka sana ukuwe na ka 48, 46 huko juu.
Kwa
Una get? So sasa mimi kibahati mbaya alikuwa sana anachapania kila kama ni map work umeanguka, tuseme for example umeanguka saba, umeanguka ngapi? Tatu, lazima uchape hizo tatu. Kama umeanguka zote ni zote. You get? So mimi nilikuwa tu na perform fiti fiti hapa na pale. Eh, mi sijui chuki ilitoka wapi na huyo teacher.
Alikuwa anakuchukia tu hiyo.
Mi sijui. So mi sikuanga na hiyo textbook. Eh, bro.
Siku moja mi sijui kama ni mathe alimwambia nipige kitabu ama ni nini. Akaniitia kitabu. Unajua huyo teacher alinigonga viboko 1 2 3 51 Strokes bwana.
51.
Mi sijaisahau. The class 4.
Viboko 51.
Hĩndĩ ĩyo rĩ, nona ile kuzo yangu, naona Beth Sira. Sira anaweza kupea hiyo story.
Kwani ulikuwa unapigwa mbele ya class?
Ah, si ilikuwa tea break, ilikuwa break time I mean.
So ulipigiwa kwa ofisi yake?
Hapo hapo nje hapo kwa ofisi. Unaona ofisi yake katika ile primary.
Juu ya kuanguka exam?
Eh, hiyo time akina brother alikuwa class 8. So unaona ni ile tu bell imeringiwa, so kila msee ako pale hivyo nje. So alikuwa tu hapo anazunguka na hizo chuma hapo tu.
But tulimaliza shule na
Niligonga watu wakashtuka. Ushaiona kila msee amekuangalia hivi, wanakuuliza, "Bro, umedu?" Mimi napewa kitabu. Ati unapewa kitabu.
Ati unapewa?
Eh, na huwezi kuja kuambia madhe. Juu utagongwa kama shetani sasa vibaya. Hadi nilichapwa juu.
Yaani tukiwa Raima tulitoka shule na machungu za walimu.
Hiyo kitu mimi nasemanga huyo teacher alaaniwe.
Mi sijui ka mtu anatoka na manini zake home anakuletea.
Huyo teacher sijui aliniuliza nini.
Wewe ni mtoi mdogo hata.
Hiyo kitu ni hadi wa leo bwana.
Maumbwa.
Shetani. Sasa hiyo mimi
Acha mimi nikwambie sasa. Kama kuna vitu mbili zili traumatize mimi nikikuwa when I was growing up. Na ni kazi kazi za nyumbani, kazi kazi za nyumbani. Kazi ya kwanza ni majani chai, majani chai nayo ili traumatize walai. Imagine mnaenda sijui majani sijui saa 1, baridi, mnakandaa mikono, mnachuna majani. Eh, unajua ni morning to saa 1 mpaka jioni kabisa. Peleka hiyo majani kwa Ting Buy Center. Ile gari ya majani ikatae kukuja. Tena ni kulala huko usiku mzima. Mkiwa mmengoja hizo matruck za kuchukua majani.
Sasa mimi nakumbuka hiyo kitu tushailala huko. Kwanza kuna time sijui sikumbukangi ilikuwa mwaka ngari. Hiyo mwaka tulilala huko chini huko kwa hizo tazitaje bakri sasa.
Hizo za kuweka kuwekelea majani.
Hizo Hizo stuff hizo. Tulilalanga huko. Tukarukisha mwaka huko bwana kwa center.
Kurukisha mwaka?
Ai. Bro, nakumbuka kuna shetani fulani hiyo day iliniweka sigara kwa mdomo. Hiyo
Uko umedoze?
Mimi nimeonyesha maneno huku nje bwana kutoka niko mtoto bwana.
Mi nayo majani
Lakini Mungu naye ni mzuri, hadi wa leo sijaiweka sigara.
Sasa mimi naonanga ati mtu ametoka sijui wapi, sijui anataka kupigiwa picha kwa majani, mimi nashindwa huyu anajua hii kitu venye imenifanyia huyu. Sijui mwingine anataka ati achune kiasi aende nayo Nairobi akaonyesha sijui wasee huko ati majani.
Hiyo ni ufala hiyo.
Majani ili traumatize bwana. Mpaka kitu ingine ni ng'ombe. Mi ng'ombe sitakangi kuziona karibu na mimi walai. Hizo ng'ombe zilitutesa.
Hizo nazo unashinda huko ngurumo na mauti.
Zilitutesa walai. Mang'ombe.
Huanga mbaya. Huanga mbaya.
Sasa kitu gani? Mapenzi imekutraumatize kinda?
Ah,
Ah, lazima wewe.
Ah, hapana.
Haujakula fare?
Mimi sijai kuliwa fare. Mimi nayo
Umekuwa stingy.
Acha niseme tu nimekuwa stingy. To be honest. Haijakuwa rahisi kwangu.
So you've not been dishing out money to girls.
Nah. No. For one. For one.
Mi siwezi ongea mambo ya mapenzi juu uwe. Uwe. Uwe.
Ilikufanyia maneno. Mimi nao sijai traumatiziwa na mapenzi, to be honest.
Na hiyo ya shule, hiyo shule sijui unaamka saa ngapi.
Ah, shule ni ufa, eh?
Sijui unaamka saa ngapi. Sijui ati utoe notes kwa textbook. Hiyo kitu ilikuwa inanibore. Utoe notes kwa textbook uweke kwa sasa ibuku rĩa kwandĩkĩra rĩtagwo exercise book.
Eh, bro, zimeshika. Yaani unasahau textbook Oh, ni exercise.
Hiyo kitu by Hiyo kitu ilikuwa inanibore kaa ghasia.
Ah, shit.
Ati sijui tena after umeandika tena, ati mtu mwalimu mwingine anakuambia sijui tafute kitabu kingine ati uandike ciĩtagwo ndũĩ ni brief, ciĩtagwo atĩa, summary. Hiyo kitu ilikuwa inanibore.
Wanga mbaya.
Hmm? By the way, hiyo kitu ya kuandika notebook inafaa iishe. The notebook, kuandika notes inafaa iishe, inafaa iishe kabisa. Na kuamka sijui mapema ati naenda shule. Naamka sijui saa ngapi? Mwokĩraga thaa cigana?
Ũkũkĩra thaa 11 atĩ nĩguo wĩharĩrie ũthiĩ ũgathome ũngitĩ. Ah, hiyo masomo saa hii hainisaidii.
Hmm?
Hainisaidii. Hata kama naongea Kiswahili ama Kiingereza, ai.
Kiswahili kuna vitu tulisoma sijui Kiswahili sijui
Kuna vitu zingine huko ndani hazinisaidii.
Ati mofimu huru na tegemezi.
Ah,
Mofimu ĩndeithĩtie na kĩrĩ mofimu. Hmm? Sijui ati insha sijui nini.
Lakini ujue hizi zinaitwaje?
Na shairi.
Ni methali. Hizo nazo ni ukweli bwana.
Nini?
Hizo nazo ni
Hazifanyi siku hizi.
Zinafanya.
Sikii wahenga ati
Hawaamini.
Hawaamini. Ati kuna ingine niliona sijui ati wahenga hawaamini sijui na nalamba mkono na haina kitu. Unajua alisema ati mkono mtupu haulambwi.
Wahenga hawaamini.
They are not believing. Well, comment down there utuambie what traumatized you as a kid. Nini ilikutraumatize? Nini nimekuambia ni shule na hizo vitu sijui za nini.
Eh, mi nayo ni Hizo mbili. Mi huyo mwalimu tatu kwanza. Huyo mwalimu alinichapa nikiwa class 7.
Ni mamako.
Mama alinichapia pale kwa shamba.
Ama ni wewe ulijitraumatize juu ulikuwa unakata watu na mapanga?
Ah, haikuwa ati ni mkate. Ilikuwa tu kibahati mbaya.
I guess we should
Na hiyo sasa hiyo ya kupewa kitabu ya social studies. Hiyo teacher alinifanyia mbaya.
Hiyo mwalimu hata mimi nikipatana na yeye saa hii
Ah, huyo jo, huyo alinifanya mbaya man.
Juu hata mimi aliniwekelea vita ingine.
Lakini mbona walimu walikuwa wananionea hivyo? Juu mimi nikaa naona.
Nĩgĩbatiĩ kũruta wĩra na kĩo ũtware ciana ciaku
Eh, na ndĩmonie gĩthomo kĩu matindaga makĩhũrĩra gĩtirateithia ũguo.
Matware international school.
Yaani wanisomee juu sasa mimi.
Kũndũ ũrathiĩ ũgakora nginya ũkũrĩa kĩ?
Ati what do you want for lunch?
What do you want?
Unaulizwa na uko shule. Hiyo ndo life yenye nataka kupea mtoto wangu. Eh, akuwe alive fiti. Ile tu aitishi anakosa ati aniambie baba anataka. Alafu namdisappoint. Alafu mimi mtoto wangu hawezi somea shule yenye nilisomea. Azi.
So Would you?
Mimi nayo nilikataa. Mimi mtoto wangu anaenda group of school. Mimi sikuenda. Eh, mimi kenye sijafanya ndo atafanya. Unaget? So lazima nijitu.
Ujitume.
Na kujituma sio jitume uweke pesa kwa mfuko. Invest bwana. Hey bro.
But then, hizo bado traumas ukizisikia kuna venye zimekushape in a way. Huwezi taka tena mtoto wako apitie such.
Mi like mi life yenye mi watoto wangu hawatapigania kwa shamba huko ati wakisema kutoka hapa hawataenda kuchuna mauti. Zi, Nimekataa.
Umekataa.
Acha ikuwe tu wame live the life yenye iko. Juu tunaenda silisikia tu Kasongo alisema few years to come tutakuwa Singapore.
Tutakuwa
Kwani unadhani ni aje? Ni ukweli by the way, this thing is true. Vile economy inaenda ikisonga bro, songa nalo. Au sipo
Utaachwa nyuma.
Utaachwa nyuma. Na saa hii tufanye kitu ya ofisi. Kama wewe uinvest na investment si ati usifanye investment ya tuitaje trade ya investment. Get? Fanyisha investment yako biashara. Juu usipo kitakuramba. Ati useme ati unachukua pesa ati nimedhukuma thao 3 kwa wiki ama tuseme for example, of course hiyo ni ya yule msee anapata chini sahi ni 500 kila siku, si ndio? Thao 3 kwa wiki. Ati uchukue hizo thao 3 uweke kwa mfuko. Zi utakula zote bro. Chukua hiyo thao ama thao 2. Weka place utasahau.
Siku moja hiyo ni asset. Siku moja hiyo pesa yako inafanya biashara. Kila mwaka kuna kenye unapewa na hiyo pesa yako, bro. Eh, usilalie akili. Na si ati kitu kuja rahisi. Niongojee.
Patience.
Eh, jenga mali yako. Unaelewa?
Ngoja tuende hii video hapa juu hata tunatoka out of topic, bwana. Anyway, that's ngoja.
Kuna